Baada ya kula, Yesu akamvuta Petro pembeni, akamwambia Petro, Simoni Petro Bar-yona, unanipenda? Lile neno Pastor Zaburi ukilifuatilia, Yesu anamwambia Petro, unaniagapao, unanipenda upendo usio na faida kwa ajili ya wokovu wa watu? Petro anamjibu hapana, ninakufileo. Yaani pale ambapo ukiangalia katika lugha ya Kiswahili tu ya Petro anasema ninakupenda, lakini anamwambia ninakufileo, ninakupenda upendo unaoitwa conditional love. Nipe nikupe, nimefanya kazi na wewe miaka 3.5, nataka ujira wangu, sababu ndio conditional love. Yesu akarudia mara ya pili. Ukisoma lugha ya asili anasema, je, Simoni unani agapao, upendo usio na faida kwa ajili ya kuokoa watu? Akajibu, hapana, ninakufileo, conditional love. Yesu alipoangalia msimamo wa Petro akageuka akamwambia Petro, unanifileo? Yaani neno la tatu la Yesu, unanipenda upendo wa faida, conditional love. Petro akasema unajua kila kitu, kwa sababu ni omniscience. Yesu akasema hapa hakuna watu. Akaachana nao pale, wanakutana katika Matendo 1:6. Na pale kwenye Matendo 1:6 wanapokutana, Yesu ndio anataka kupaa mbinguni. Na Petro huyo huyo ukisoma ndiye aliyeanza maneno, anamwambia Bwana, je, ndio unaenda kutuletea ule ufalme? Kwani kulikuwa kuna wokovu? Yaani bado akili ni nini? Ni ufalme, ni mali, ni pesa, ni vyeo. Yesu akawaangalia akasema, sema sasa sio kazi yenu kujua mambo ambayo Mungu ameweka kwenye ufalme wake. Hamtajua nyie. Sasa sikiliza. Mtapokea nguvu. Ndio neno dunamis. Haleluya. Nguvu ya ajabu sana hiyo. Hiyo ni operating. Haleluya. Dunamis. Na ndio wametoa neno linaloitwa dynamo. Sasa mtapokea nguvu. Yesu akasema hawa mpaka wapande gorofani wakaombe. Akasema sasa ngoja mimi niondoke, atakuja Roho Mtakatifu, na atakapokuja sasa ata